Rais William Ruto ameendelea kutetea mpango wa bima ya afya ya SHIF akisema serikali yake itatekeleza mpango huo kwa njia zozote zile, akisema wanaosema haufanyi kazi wataduwazwa kwani utafanya kazi. Kadhalika amesema mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu utatekelezwa kikamilifu. David Muthoka na taarifa hii kamili.
Niko katika ikulu ya Nairobi ambapo leo asubuhi mawaziri wote, makatibu wakuu pamoja na maafisa wakuu watendaji waliwasili asubuhi na mapema kutia saini mikataba ya utendakazi wao kwa mwaka wa kifedha 2024 hadi mwaka wa 2025, na mmoja baada ya mwingine walitia saini ya mikataba yao. Akizungumza baada ya hafla hiyo, Rais William Ruto aliwaomba mawaziri wote pamoja na maafisa wote serikalini kujituma kuhakikisha kuwa wamefua dafu na kufaulu katika kusongesha mbele mpango mzima wa bottom up ambao Rais William Ruto aliuuzia Wakenya wakati wa kampeni.
We have decided that this time round, we must get it right and make it possible for every citizen, irrespective of their financial status, that they can get the highest level of treatment in Kenya. Difficult, yes, but rather than lament about a not so working NHIF, an NHIF that has bills dating 10 years, 15 years, we've decided to correct that situation.
Ruto alishikilia kuwa hakuna nafasi ya kufeli na kusema kwamba kama si sasa ni sasa hivi.
Although we are in a difficult place globally, economically, but I am very confident that we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation.
Vilevile, naibu rais Profesa Kithure Kindiki pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi waliwarai maafisa wenzao kujituma na kujikakamua.
Your Excellency, I can only emphasize that it will be important that as we execute our mandate, we exercise extreme humility. We also exercise integrity, and we also acknowledge that the focus must be on performance and delivery as you have assigned us in our various portfolios.
Because accountability demands transparency, report back, and evaluation. We have to work harder, faster, more efficiently if we have to keep pace with the very vibrant democracy that our country has become.
Ni mara ya pili hafla hii imefanyika, na wakati mwaka huu wa kifedha utakuwa ukikamilika, Rais William Ruto amesema kuwa mawaziri na maafisa ambao watakuwa wamefaulu watatuzwa, huku wale ambao watakuwa wamefeli watakiona cha mtema kuni. David Muthoka, NTV, kutoka ikulu ya Nairobi.